Israel ilifanya mashambulizi dhidi ya shabaha nchini Lebanon Jumatatu jioni baada ya kundi la Hezbollah kushambulia kwa makombora kituo cha kijeshi cha Israel. Pande zote mbili zimeshutumiana kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa wiki iliyopita kumaliza zaidi ya mwaka mmoja wa mapigano. Wizara ya Afya ya Lebanon iliripoti vifo vya watu 9 kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel katika vijiji viwili vya kusini mwa Lebanon. Wakati huo huo, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema lililenga ngome na miundombinu ya Hezbollah kote Lebanon, huku likisisitiza kujitolea kwake kwa mkataba wa kusitisha mapigano. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitaja mashambulizi ya Hezbollah kuwa uvunjaji mkubwa wa makubaliano na akaahidi kujibu kwa nguvu. Hapo awali, Netanyahu alikuwa ameonya kuwa Israel itachukua hatua ikiwa Hezbollah itavunja masharti ya mkutano huo. Katika taarifa, Hezbollah ilidai kushambulia kwa onyo la kujihami kituo cha kijeshi cha Israel katika eneo la mlima Dov Shebaa Farms, eneo lenye mgogoro katika mpaka wa Israel na Lebanon. Kundi hilo lilishutumu Israel kwa uvunjaji wa mara kwa mara wa mkataba, ikiwemo mashambulizi ya anga na mashambulizi dhidi ya raia ambayo walisema yaliwalazimu kulipiza kisasi. IDF ilikanusha madai ya majeruhi kufuatia mashambulizi ya Hezbollah, lakini ilisisitiza kuwa mashambulizi yake yalikuwa majibu ya haki dhidi ya vitisho vya Hezbollah na uvunjaji wa mkataba huo. Mapigano haya mapya yanaonyesha udhaifu wa mkataba wa kusitisha mapigano uliosimamiwa na Marekani na Ufaransa, ambao ulilenga kumaliza uhasama na kuunda mazingira ya makubaliano ya muda mrefu. Kwa mujibu wa mkataba huo, Hezbollah inatakiwa kuondoka kusini mwa Lebanon ndani ya siku 60, huku Israel ikitarajiwa kuondoa vikosi vyake kwa kipindi hicho hicho. Hata hivyo, pande zote mbili zimekuwa zikilaumiana kwa kuvuruga makubaliano hayo tangu yalipoanza kutekelezwa wiki iliyopita. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kimeripoti ukiukwaji wa takriban 100 wa Israel wa mkataba huo hadi sasa. Marekani na Ufaransa zimetangaza wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mvutano huo, huku zikiwataka wahusika wote kuheshimu makubaliano. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Matthew Miller, alibainisha kuwa ingawa mkataba wa kusitisha mapigano umeendelea kudumu, uvunjaji unaoripotiwa bado unachunguzwa. Makubaliano hayo yaliyotegemea azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 1701 yanalenga kuzuia vita zaidi kwa kuweka udhibiti mkali wa harakati za Hezbollah kusini mwa mto Litani. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa, jeshi la Lebanon na kamati ya kimataifa wamepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wake. Hata hivyo, mapigano ya karibuni yanaonyesha changamoto za kudumisha mkataba huo, huku pande zote mbili zikiendelea kuchukua hatua za upande mmoja na kushutumiana kwa uvunjaji wa makubaliano. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.